Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa moja majira Afrika Mashariki, na hii ni Baraka1 TV chini ya usimamizi wa Rajab Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Kizabe Ayeba, Ejide Kizenga Tembele, Shaban Seleman, the only one king, ambao wako nasikiza Baraka1 TV. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Like na follow, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata hizi habari za moto kila wakati. Embu tusikilize kwanza mitazamo ya watu wanasemaje.
Bonjour, bonjour Muyomba. Vipi hali, habari za huko kwema? Sio, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaona kumekucha, tuko wazima kidogo. Nafuata kwa faida sana habari tangu asubuhi mpaka saa hizi. Tunasikia kichwa kinatuluma sana juu Wakongomani hawana akili, hawajue wanatoka wapi na wanaenda wapi. Bale basoda ya FARDC watafuta kuvamia bazalendo, saa balikimbia vita, wazalendo wakashimama kutetea nchi, walikuwa wapi? Basoda corrompus, batu ya Tshisekedi ya Joseph Kabila, manake bakaona kama bakamate franga ya Kabila bataishi, si bataishi tu. Nikupige hadisi kidogo, mimi naishi hapa Kansayo, niko tu chini ya Kansayo, kwa quelques 300 metres na Kansayo, kwa 300 metres ni mingi. Sa mzee Laurent Desire Kabila alikuyaka, basoda bakafanyaka ile, bakasema oh, njo vile tunatafuta kuharibisha regime ya Kabila sababu yeye anapendelea Baluba, anawapatia Baluba $500, si wengine basoda baingine ma region anatupatia $100. Mimi nikabauliza ule mwenyewe muko munatetea kama njo mnatafuta ya kukamata inchi ni nani? Bakasema Baramoto. Nikabambia Baramoto mulimuona na macho yenu? Bakasema a, hatukumwona na macho yetu, iko Rwanda. Nikabambia mwe basoda ya Kikongomani muko bajinga. $100 yenye Kabila nabapatia mutaikumbuka, mutarudia kubeba michanga kubichi mwe na baba na babibi yenu vile mlikuwa nakosa wakati ya Mobutu chakula, munavala sukutu za kupasuka, bilato kumigulu hakuna. Njo mukumbuke, mwandike hii date nilibambiaka kwa wengine mmeomba wa Murega hapa, siwezi nikamtaya jina, ni sekretari wa ekipe ya Kabumbu ya Muungano. Nikabambia na mwandike hii tarehe, mimi niko nabambia mtamukumbuka hii $100 mtaikumbuka. Hakuna vita ya Baramoto wala nini, ni vita sawa. Nikabambia ile kinywa, nikabambia muandike hii date. Ule Murega akaniambia juu ya nini unasema vile? Mimi nikamwambia mimi naendaka shota mai mukansa yo pale kwa officier mwenye Rwanda mwali aliniambia tulishamaliza vita ya liberation, tunatafuta kuanza vita ya occupation. Na njoo hii yenye mnaona banakuwa banasema oh, Kabila anakuwa mpendelevu, anapendelea bale babwana bakuniaminia. Basi ilikuwa asubuhi yake mututu ikaanza, bakaua ba officier d'ordonnance bote pale ku kiwanja ya vyo ya Kavumu. Baliuaka mpaka na kaka yangu alitokaka tu Kitona, alikuwa garde presidentielle. Kufika tu ile ile siku ananikuta hapa ukiwanja yangu tunaongea, akaenda kule yenjo alikuwa mtu wa kwanza kupigwa masasi juu. Aliulizaka sasa hapa tunatafuta ugombana na banani? Mwe mnasema tutie bunduki chini. Sasa kama bengine benzetu banakamata bunduki, si tufanye aye? Ule chapula akasema bampige masasi. Basi bakatia arme chini kusogea mbele, baliua batu sa vile leta ikuwake. Njo hii modele ya basoda yetu ya FARDC, habana akili, habayue, habana, sio wazalendo, hawajue maana ya nchi. Bo, vita inaweza malizika huku kwetu, ndio. Sasa kule kwa Sassou Nguesso Brazzaville kwenye kuko majeshi ya Kagame nye na yala kule abajiatendre kwa ile. Nasikia kama Sassou Nguesso atasema banafukuza bakongole bote benye biko ba sans Papier kule Brazzaville, njo modèle nye banatafuta kukamata ye na Kagame juu ya kuinfiltrer bale Benyarwanda benye biko kule kwa Sassou Nguesso baliendaka ni siku nyingi. Juu mimi bwana yangu iko na bibi Munyarwanda, anaelezaka basi ndio hivyo mmeomba na kusukumia tu ile audio pale, ukiisoma basi mimi navuta na wewe unavuta, lakini ni kusaidiana mawazo. Bazalendo bashimame kama vile wazalendo, na bale basoda bakiinua bifua please omwe banapigana masasi basi ya kukua kikue, mutu anafiaga nchi yake. Foka Mike tu njo mutu wa huku mwenyewe, mimi naona kama njo mwenye anapenda nation na ule kama mwingine ule maishi kungikuwa hata batu ba mingi ba ile modèle ya vile, lakini ba, mushi ni ba traître sana. Imaginez-vous huyu Kantintima iko mwipuchi, huyu Denis Mukwege iko mwile puchi. Kwanza kwa batu kuingia sema bakuye kusema baingie Bukavu, banapashwa ingia kwanza pale kwa Mukwege njo banaanzia, sababu saba aliingiaka hapa pale kwa Mukwege kulikuwa 50 officiers rwandais balikuwa banekala pale mulupango ya hospitali ile ya Lemera pale. Bile byote munabiona kama ni sawa. Batu ya huku biko badu, batu ya double face, sio watu wazuri na habajue maana ya nchi, sababu banafanana na bamushi na Benyarwanda bote banaoyana na mangombe, banakunywaka pombe ya mandizi ile ya makasiksi yote, banacheza mchezo moya ntole, njo tabia zabo. Basi ndio hivyo, kwa kifupi leo naishia hapo, lakini ukuwe unabambia sababu mwe batu ya media ni ingine guerre. Uzalendo sio ukamata tu silaha, hata ile media unapiga kelele Sassou Nguesso asituingizie ba M23 banayala balienda kule ni zamani. Mimi mume wangu anaoa Munyarwanda Mutusi anaongeaka byote hapa kwanza iko mimi na yeye tutembele yake libawa moya juu mimi nawaka nampinga sana. Mimi namwambiaga mimi ni mzalendo, mimi siwezi kuitika tukie kukua batumwa ya Banyarwanda hapa. Basi ndio hivyo umeomba kwa kifupi ni ile nipenda kukwambia uvifuatilie kwa makini. Na saa batasema oh, Sassou Nguesso anataka kuvusha bakongomani benye bana mapapier barudie Mkongo bongo, ndio anatafuta kuvusha sasa bale ba mercenaires njo patano balipatana na Kagame. Basi ndio hivyo, kwa ufupi ni hivyo. Mwe batu ya media basi mulalamike. Mulalamike Tshisekedi akuwe anajenga akili, asikalie masafari. Ile masafari yake itamletea shida, sababu anaona kama vile Amerika ilishasema oh, batoke, batoke biko wana renforcer shiba yetu kwa hapa Bukavu ndio tuko tunaona gisi biko wana renforcer, banapenda kutobola Kaziba bafike Uvira, banapenda kutobola huku mangambo ya Goma, bakamate Kisangani na baendelee na vita. Sasa banaingia Kinshasa, bale biko Brazzaville banaingia directement, na bebe biko ma region zingine banayala banaingia directement, sio benya Rwanda tu, tous les nilotiques. Basi usikivu mwema, mchana wa heri. Ule secrétaire wa muungano ananiulizaka kama ile maneno nilitoshaka wapi, akaniambia sema huko tu mulozi juu vyote benye ulisema njo benye binatendeka. Mimi nikamwambia manake hamna tu vision, kwa nini hamwezi kupenda nchi? Bale bandugu yake bote balikuwa pale, juu aliniitaka niende kusikia gisi banasema ni jirani yangu. Bote bakaishia kule ku Kavumu bakawapiga masasi. Na njo ujinga wa Kikongomani, manake bao habana mafunzo. Na njo maana ifo masomo yetu ya batoto yetu bakesho ifo kubafundisha maana ya patriotisme. Uzalendo ni nini? Mwenye aelewe anazania uzalendo ni neno moya ya ajabu, lakini abayo kama uzalendo ni ule patriote mwenye anapenda nchi yake, mtu mwenye anapenda nchi yake anapiga ayapende kukubali nchi yake baibebe hata 1 centimetre. Lakini basoda Kongomani ya pardon, hatuye mwenye alibaloga, hatujue kabisa. Ile mixage ile yenye huyu Kabila alikia kutufanyia ku nchi ndio iliharibisha kila kitu. Basi ni hivyo yomba wangu.
Nakusalimu bwana mtangazaji Akili Kabonga, Baraka1 TV. Na salimu pia ndugu zangu wote ambao wanachangia jambo lolote katika ili channel la TV ya Baraka1 TV. Wote ninawasalimu wa mambre wote katika hii channel ya Baraka1 TV. Tupachane nguvu, courage vraiment, Courage kwa kuweza kuchangia jambo kwa sababu ya nchi yetu. Courage vraiment kwa sababu ya kuchangia mawazo mbalimbali. Kila wote ako nachangia mawazo katika chanele hii ni mtu wa maana sana ndani ya Republique ya, na sisi njo wazalendo wa kweli, wazalendo ambao wako na wale wazalendo ambao wako nachangia kitu hapa na maoni hapa ndio wazalendo wa kweli, kwa maana wale ambao tulikuwa nategemea wenyewe wako huko kwa serikali huko, wao wameshashiba pesa, kazi yao tu ni kukula pesa za serikali na kuiba na kuujisha nchi tu basi. Ya, mimi nilikuwa na jambo ya kuweza kuchangia bwana mtangazaji, na hili jambo kabisa nikiomba kabisa uweze kuliweka wazi kabisa ndani ya wazalendo kabisa wa Maimai. Ya, nilikuwa nataka kuchangia jambo kusema ya kwamba wao wa Maimai wakumbuke jinsi walianza. Ninaomba wawe na hiyo moto tu ambao walikuwa nayo, wajirudie ndani na hiyo moto ambayo walikuwa nayo kitambo 1996. Tunataka tuwaone na hiyo moto, wasitegemee hii serikali ya Kongo. Hapana, serikali ya Kongo hamna watu pale. Wasitegemee hawa wapolitisie Kongole, wapolitisie Kongole hamna watu pale. Ili jambo tulishalisema, hatujue kama tuliseme namna gani. Wao wapigane kama wao, wao wapigane kama wao, wagombowe udongo yao, udongo yetu ambayo imekuja kuvamiwa na hawa wanyangao. Naona wapigane udongo, warekipere, wafanye tu mwae possible yote. Sisi wazalendo ambao tuko ayer hatuwa oblige hapana, lakini tunawaomba tu waongeze nguvu waweze kurekipere Bukavu. Mbona hizo vita za kitambo walikuwa wanaweza kabisa bien, bila hata walikuwa hawana hata nani yoyote na walishinda. Wafanye tu nguvu yote warekipere Bukavu, kwa maana wakirekipere tu hiyo Bukavu, hawa wanyangao hawa watakosa nguvu, watakuwa wanawavunja nguvu kabisa mbaya sana. Daire kama kungelikuwa kuko namna wanaweza kukopere wazalendo wa Nord Kivu, wanaweza fanya attack ya siku moja, wote watake siku moja. Hawa jamaa hawana force hata, wasingoja hata msaada ya FARDC. FARDC pale wengi wameoza, wengi wameoza kabisa, ile tusidanganyane. Kama mimi sina hata confiance hata na president ya republique, sina hata confiance naye, sina confiance na chaque officier ama wa generaux wa FARDC, hata basoda ba FARDC sina nao confiance, ni kama wote wako ndani ya deal. Mimi siwapendi hata mimi siwezi ona watu kama wale kabisa, wako wanawisha watu, wako wanauza nchi yao kwa sababu ya pesa. Hapana, wazalendo washimame kama wao. Sisi wote tuko nyuma yao na tunawaamini sana, na tunawaamini sana, tunajua nguvu ambao wako nayo. Wasiangalie hii serikali, hapana. Zile zile vitu ambazo wako nazo, hiyo hiyo inatosha kugomboa Bukavu. Wagomboe tu Bukavu hiyo vile moja kwanza basi, alafu ingine waende wasaidiane na nani na wazalendo wa Nord Kivu. Hii nchi ni kama ishakauziwa, hii nchi ni kama ishakatupwa tu hivi, ishakatupwa hii kote, ishakatupwa.
Unaona, wakirécupérer hiyo nani vile mbili, bwana, wapatie gouvernement condition. Hii vitu tuko tunavisema. Wapatie gouvernement condition. Après avoir ku évacuer awa wajinga, eh? Wapatie gouvernement condition. Angalia hii muda yote ambao wanakaa hawajali na kitu chochote, hawajali watu wamekufa wangapi, hawana hata huruma, hata chembe chembe ya huruma ndani yao hawana. Kuona watu wanakufa wengi hivi hawana hata huruma. Les politiciens congolais na président hana hata huruma, na jeshi yetu haina huruma, na wale wa généraux wa officier hawana hata huruma, hata ya chembe chembe, hata ya huruma kuona population iko nakufa hivyo. Sasa kama sisi wenyewe hatujisikilie huruma, kama sisi wenyewe hatujaingiliwa na ile roho ya uchungu na ile roho ya hasira yaweza kucombattre hii vita iishe tu mara moja, ni sisi wenyewe tu. Unaona, ni sisi wenyewe population wa Maimai tunawaamini sana. Piganeni tugomboe udongo wetu, tushikamane pamoja, tuwe pamoja, tuwe na umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tuondoe kama ni uoga ya mamunitions ziko, uoga ni shetani. Courage, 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 courage wa Maimai, courage wa Maimai, courage, courage, courage wa Maimai, courage wa Maimai, courage, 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 courage. Kamateni Bukavu, tuko nyuma yenu. Bukavu njo itaonyesha kuwa combien de fois muko na nguvu namna gani. Bukavu njo itawatambulisha zile vile mbili njo itawatambulisha kabisa nyinyi ni watu wa aina gani. Muwe exemplaire kwa watu wengine, muwe exemplaire kwa mainchi tofauti. Shimameni tu imara, shimameni imara, imara, mushikane kabisa. Wakubwa wa kizalendo mushimame, na wale wa jeshi wa kizalendo wawe watiifu kwa wakubwa wao, wasikie commandement ambao wakubwa wako wanawapea. Hiyo ndio sheria ya jeshi, hiyo ndio sheria ya commandement. Tukishikana umoja hivyo, tutawina hii vita, tutashinda. Asanteni sana, Mungu abariki sana.
Ndugu mtangazaji, hatuna serikali wazalendo, hatuna serikali. Serikali ni ya M23. Ukiangalia mambo yote gisi inapanda inashuka inaendelea na inashuka. Ukiona watu wako wanalalamika, walishaona mengi na walishayasikia. Serikali yetu ya Kongo ni M23, ingawa iko inapiganisha iende huku ifanye hivi. Serikali iliweza kusaini mikataba zamani bila watu kujua. Sasa njoo hapa, wale wenyewe walipewa nchi wanalamusha vichwa. Njoo sasa serikali yetu iko inajifanya sawa haijui kitu, na kumbe inajua. Na njoo kwa maana niko nalalamika kila siku, ingekuwa serikali yetu siyo M23, kama wazalendo tulishapata vifaa vya kukimbiza adui, kama serikali yetu ilishapiganisha gisi yote, wazalendo wasipate njaa, wasishikwe na njaa, wasikose vyakula, wasikose yani, wasikose kila kitu. Lakini muko watu na akili, muangalie gisi yote masiku zote wazalendo wamepigana, lakini serikali naangalia sawa haijui, inasikiliza watu wanakufa haijali, watu wanafanyiziwa matendo ya kila aina haijali. M23 ndugu zao wameenda kamata Goma, Bukavu, hawajali. Yaani wako tu kimya kimya tu, sawa wenye hawajui kitu.
Ndio maana nilijisemeaka babofu kubabofu hawawezi korogana. Tshisekedi iko na dada yake ya Kabila na Kabila iko na dada yake ya Tshisekedi. Si unaona kama alishakuwa babofre. Umoja alikamatia Rwanda, mwingine akakamatia Kongo. Yaani inakuwa ni babofu. Yaani vyenyewe wanasema wanaelewana, mbo tufanye hivi, watu waone kama biko hivi. Yaani ni kuwafungafunga tu macho. Hapana, sisi watu tunaonaka mengi na kila kitu kinakuwaka na mwanzo na mwisho. Hata ufanye siri mugiza, inaenda tokea kwa mwangaza. Siri inaenda tokea kwenye mwangaza. Wazalendo mjionee, serikali hatuna, serikali yote ni ya M23. Pale kwenye unaona kila chama kinajiunga hivi, mwende huku babarudishe, aseme oh, muache vita. Musikubali kuacha, musikubali muwakoseshe amani. Mwisho tu Mungu ataleta vifaa. Na hivi yenye wako wanaenda bapiganisha emo, munapiga banakufa, munalogota hivyo hivyo, munalokota munatumikisha, njo patakuwa akili hapo. Wakikuya kuwachokoza, pigeni shenzi zile masilaha lokoteni, masasi lokoteni, kila kifaa lokoteni, kile kitawasaidia mbele ya safari nyie. Njo kazi yenye lishakuwa, lakini guvernema yetu hakuna. Msitegemee guvernema, hakuna guvernema yetu, yote ni ya M23. Ni bale bale baku logota mali ya Kongo wanapeleka nchi ingine, juu wanajua siku vitakuwa nguvu, wao watakimbia na mafamilia zao, walishakuwa deja na kwenye wataenda ikaa. Waraia sasa zibakie zinapondekana, kuuawa ovyo, kuchomewa manyumba, kunyang'anywa manyumba, njo hivyo viko pale. Mkiwacha mukitia silaha chini, wazalendo, inchi yetu hamutabakia mutu, watafagia ile M23 ni ya kuya kumaliza wakongomani wote. Njo hivyo tunaona ndugu yangu. Basi Mungu wetu ataendelea kushimama na atatenda jambo. Kila lenye mwanzo lina mwisho.
Jambo ndugu yangu Rajabu, habari tena za masiku mingi.
Asante sana.
Ni siku mingi nabakia kimya, tulikuwa naangalia tu, tuko azidi sikia gisi mambo yetu ya Kongo iko inaenda, me tunazidi kuchomwa moyo sana, sasa kuzidi kuchomwa moyo sana, bidonde inaendelea kuongezeka mumoyo, kuona gisi vyenye Kongo bakongomani benye biko mbele bo peke njo biko banaikoroga koroga. Nadhani tena nilisemaka kama shie bazalendo juu tutaita shie bote, sababu raia wote wa Kongo hii Sud Kivu yetu ni muzalendo, tena ni muzalendo. Sasa shie bazalendo tusiangalie, nilisema pia, unaona nani Laurent Desire Kabila mbele ya kuingia umu Mukongo ilikuwa fika akaona alete Batusi. Batusi wakati ya abo kuingia Mukongo bakaona bapitie mu Laurent Desire Kabila. Laurent Desire Kabila alikuwa bakoroga mu mapatano zabo mpaka pale unaona banakuwa banapiga vita siku kwa siku, bo juu banajijua kama biko na silaha na biko na nguvu yabo ya kufanya ya kulipa marushwa mwali yabo ya politiki. Kitu mwa mimi naweza sema bandugu yetu wazalendo, juu ya nini nabo banabakia kimya? Mimi narudilia hii neno tena, nilisemaka pia mbele, banabakia kimya hivi, basitafute hata omforo moya, manake homme d'affaires moya mwenye iko fort mwenye anaweza jitoa akuwe president umu na ba diaspora banalala biko asikiliza hii manani yetu, lakini banalala juu kusijitokeze mmoya mwenye anasema na mie ndalite juu ya hii Sud Kivu Ndanza toa na masira na vingine kubazalendo na tunabaorganize hayo pali ya kubaki yake Kinshasa hakuna kitu. Njo niko nasema pia na njo pia nilisema mbele, Tshisekedi anayua vyenye alifanyaka ye mapatano yabo ye na mwenzake nani Kabila Joseph Kanambe. Bo aba basoda yote ya Kanambe bale bote be balitumika naye, musiwazia se kuko soda mwenye munaweza ita mukongomani, bale bote ni pire M23, ni basoda ya M23 AFC mwenye anashimamia yote ni yeye, na njo mwenye ile majeshi yote tunajua. Sasa hapa Kamituga tuko na lumoya hapa lwa mutusi lwenyewe lwa banaita Manze, tunayo lunango yaka bandugu yaye bafike, tunalunageuka benzake hapa juu luko na group yake hapa lulikuwa mu FARDC tangia mbele eh. Njo ile mupango ibazalendo banakamata ya kusema FARDC itoke, tunaweza basi baikamilishe na bapige tu abo kama abiendeke ni kupigana tu nabo, baache masira na batutokee mweneo. Mwangalie gisi vyenye se batu baangalie gisi vyenye bataweza tia banani pale bazalendo banabakia, na tunatafuta homme d'affaires moya mwenye ajitoe atakuwa hata presida wa hii mouvement yetu ya nani ya bazalendo. Kamata Sud Kivu na direct kujiproclamer, njo tu ya lazima pale, ndio ile yenyewe mimi naweza ona pale, njo shauri kubwa naweza toa kwa nchi yetu, kwa huku kwetu kueste, juu tukiangalia kwa batu ya ueste, batu ya Kinshasa, Tshisekedi anatosheka na kuwa kwao, ndiye anatosheka na kuwa kwao. Me ajue kama ni upumbafu. Baba yake alikuwa na upendo ya hii nchi, baba yake alikuwa anapigania demokrasi ya Kongo yote, me yeye anaidivize kwa hivi yeye na mwenzake nani Hippolyte Kanambe Joseph. Tunamshukuru naye kwa ile yenye anatenda, sasa kwa ile yenye anatenda juu kila mtu iko desi naye kwa saa hii. Sawa ndugu yangu.
Hayo ndio ambayo tulikuwa tunayo kwa jioni hii ya leo, mengine saa 12 asubuhi kwenye habari zetu za moto.